Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutupita tumekutana kwa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Haji Manara baada ya kuwa amewachana wasanii ambao wameshindwa kuhudhuria kwenye msiba, wakashindwa kwenda kumzika ndugu yetu LEMUTUZ, mastaa wengi, akisema kwamba LEMUTUZ alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapambania haki za wasanii wengi hasa mastaa. Akamtolea mfano, kuna mtu ambaye wanadai watu wengine kwenye comment hasa kwamba ni OMMY DIMPOZ, kwamba OMMY DIMPOZ alipata shida, alipata shida akaugua, lakini LEMUTUZ alisimama kwa ajili ya kutetea, akapambana, akachanga michango, akasimama na watu wachange pesa, wakamchangia yule mtu, lakini yule mtu sasa hivi ameshindwa hata kuja kumzika, hata kumwaga. Ameenda zake kula bato kwa nje ya nchi, anaposti hata kuposti tu kwamba mwamba rest in peace amesahau, wakati yeye kipindi ana shida, ana matatizo, aliweza kupambaniwa na LEMUTUZ. Lakini pia akamsifia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa alikuwa China, lakini baada ya LEMUTUZ kufariki alifika Dar es Salaam mchana, akabidi akachukua ndege akaenda mpaka Dodoma, akaenda kumzika huyu mwamba LEMUTUZ, ndugu na rafiki. Lakini mastaa wengi hawajatokea, wengi hawajaposti, wengi hawajafanya chochote. Kwa hiyo Haji Manara amekuja kulaumu kweli kweli, amelaumu kweli kweli. Steve Nyerere pia akasema kwamba light kama ingekuwa ni birthday party basi tungeona watu wengi, tungeona wasanii wakijitokeza wengi kweli kweli, lakini kwa sababu ni msiba hata tuoni kabisa mastaa kama vile hawajui. Lakini LEMUTUZ alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapambana kwa ajili ya haki ya mastaa walio wengi. Sasa Haji Manara ameposti na kusema kwamba ngoja niseme kidogo, no matter what, ikikuchoma nisamee tu, sijazoea kunyamaza katika vitu serious. Shukrani sana watu wa Mungu, Hamisa Mobetto pamoja na Millard Ayo kwa safari ya mbali kuja kumzika kaka yetu. Ni upendo wenu na utu mlionao, mmeonyesha kujali na kuthamini undugu wetu. Najua celebs, wasanii wengi hawajaja huku wala katika last respect pale Karimjee na hata nyumbani kwao sivyo. Inawezekana kwa dharura za kibinadamu, lakini LEMUTUZ alipigania maisha ya rafiki zake sana mitandaoni, hususan ni mastaa wa Kitanzania. Hakubali kuona star wa Kitanzania anashambuliwa hovyo mitandaoni akakaa kimya. Alishiriki katika hali katika shughuli zetu tulizomwalika, tukawa naye kwenye kila msiba na ugonjwa. Iweje ushindwe kuja Asiview au Karimjee au huku Dodoma? Okay, yote ushindwe, labda tuamini una uzuri mkubwa, basi hata kuposti japo Insta story ushindwe kwa mtu aliyepambana kuwatetea. Kama sio wewe basi rafiki yako aliwahi kufaidika na LEMUTUZ mtandaoni. Au mlitaka mwaliko mastaa yetu? Hapo ndio Steve Nyerere anapojitofautisha na wengi wetu. Nakumbuka kuna moja miaka 3 au 4 nyuma alipata dharura akahitaji kuchangiwa. LEMUTUZ ndio aliongoza kampeni ile mtandaoni. Leo kafariki, ndio kwanza anaposti yupo nje anakula bata. Just say sorry kwa familia ameshindwa. Imagine Hamisa karudi safari ya China mchana, alfajiri kapanda ndege kuja Dodoma kumzika bro wetu. Tumekubali tuna majukumu mengi, lakini hata Insta story tu au kutweet japo aya moja, au ndio mnaonaga kuchambwa, mnaogopa kuchambwa, mngeonekana mmeposti au mngekuwaje? Badilikeni, kifo hakina moja na hakuna star kwenye mauti nyie. Sote tutakufa, ishi kama wewe utakufa baadaye. Au mnajichukulia nyie ni kina Kim Kardashian au Lil Wayne, wakati bado tunaomba Mungu tu. Acheni hizo. Asante wananchi wa kawaida wa Dar es Salaam pamoja na Dodoma kuja kumstiri kaka yetu. Mbarikiwe sana wanasiasa wetu kwa ushiriki wenu mkubwa. Asiye wa kuitwa mastaa, tutasubiri mwaliko wa misa. Mungu atujalie mwisho mwema inshallah. Huyu hapa Steve Nyerere Batuli ndo akaja sema kwamba kitu kikubwa cha kujifunza hapa, watu tuliowathamini ndio wao, watu tusiwathamini ndio wao wanatuthamini, ndio wanatuombea dua na kututendea mema. So kikubwa ni kujifunza kupitia wengine. Hili liwe funzo sana kwangu na kwako Haji Manara. Tuwashike sana ambao wanatushikilia na tusiwaamini tunaocheka nao na kuzunguka nao kwenye starehe za kila siku, kuwa ni watu wetu. Hao sio watu wetu.
Wasema kwamba Haji Manara umeongea na umenyosha maneno, narudia kwa kukazia tu, ingekuwa ni birthday wangekuja kijiji kizima. Mimi nakelekaga kwelikweli. Huyu ni Steve Nyerere. Wasema Haji Manara, wanaokuchamba ukiongea vibaya basi wakusifia ukiongea vizuri. Wewe umekuwa mstari wa mbele kwa kila star, kila shughuli. Tunakupongeza kwa hilo. Endelea kujiweka hazina mahali salama. Wasema kwamba Haji Manara, so true brother. Haji Manara, shida wengi wao wanadhani kwamba watazikwa na umaarufu wao, kumbe wala, na wengine wanadhani watafunga barabara kama Ruge kwenye mazishi yao, kumbe wala wanashindwa kuelewa kwamba the days does not send notification anytime unaondoka duniani. Simasikiliza bro. Haji Manara, usimalize msiba uliokugusa wewe, waguse na wengine. Wasema Worldside Bugatti TZ master wengi ni wanafiki mno, ila kuna huyu kaka Steve Nyerere hana baya, maskini ya Mungu, anajitoa mpaka basi. Haji Manara kiukweli LEMUTUZ alijitoa sana kwa watu mpaka muda mwingine nilikuwa naona kama vile anapenda kujipendekeza. Hao ndio binadamu. Leo hii hayupo, halafu mambo yameshakuwa ndivyo sivyo. Wasema huyu Millard nikimuonaga na mtaratibu sana, kumbe ni mkorofi sana, mbona kiuno tena kamshika Hamisa Mobetto. Wasema kwamba umesema kaka, umemaliza, hakika umenena yote. Watanzania mastaa wengi wanajisahau sana, wanajiona kama vile wao wameshafika mwisho, yani wameshamaliza yote. Maisha ni fumbo sana, maisha ni fumbo sana, na comment hapa niko na uchungu mkubwa sana. Nina rafiki yangu jana tu nina rafiki yangu jana ametoka kwenye interview na amepita, amefuzu. Halafu anarudi njiani amepata ajali, amefariki. Kwa hiyo lazima tukae kwa upendo na tupendane jamani, tuache majivuno. Maisha ni fumbo, hatujui kesho yetu. Okay, huyu hapa anaitwa Vicky, anasema rafiki yake ametoka kwenye interview, amefuzu, lakini mwisho wa siku anapata taarifa amepata ajali. Kwa hiyo maisha ni fumbo kweli kweli. Anasema jana hiyo niliwaona ndugu zangu, hakika ninyi ni marafiki wa kweli. Mnaonyesha upendo na mnapendana. Achaneni na hao wanafiki. Achana na hao wanafiki wengine ambao wanajali maisha yao badala ya kujali na maisha ya wenzao pia na mastaa wengine pia. Hiyo ni roho mbaya wanayoifanya hawa mastaa. Waache jamani, sio vizuri, tupendane na tuishi kwa upendo kama siku zote. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, tuna maoni gani? Wewe comment yako chini tupatikana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.